Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahi rabbil alamin. Sallallahu wa sallam wa baraka ala nabina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wa sallam, amma ba'd. Baada ya kumhimidi Allah subhanahu wa ta'ala na kumtakia rehma na amani kipenzi chake Muhammad ibn Abdullah salawatu rabbi wa salamuhu alayhi. Ikhwani fillah, leo tutaendelea na darsa yetu. Tulikuwa tukiangazia ghazwat Mu'ta au ma'rakati Mu'ta, na tulieleza sababu ya vita hivyo kutokezea. Kadhalika tukaeleza katika viongozi waliochaguliwa wa vita hivyo. Ar-Rasul sallallahu alayhi wasallam aliweka utaratibu ya kwamba kiongozi wa jeshi hilo atakuwa ni Zaid ibn Haritha. Akasema sallallahu alayhi wasallam, fa in usiba Zaid fa Ja'far, wa huwa Ja'far ibn Abi Talib. Asema ni Ja'far. Fa in usiba Ja'far, ikiwa Ja'far tauawa, fa Abdullah ibn Rawaha. Na darsa ya jana tuliweza kuangazia juu ya viongozi ambao watakaongoza vita hivi, na naam, kama alivyoeleza Mtume sallallahu alaihi wasallam, huenda wakauawa, na kweli waliuawa. Aliuawa Zaid ibn Haritha, na tulimwangazia jana Zaid ibn Haritha ni nani, na tulifafanua zaidi. Kadhalika leo tutamwangazia mtu wa pili, japokuwa tulikuwa tumemwangazia hapo awali, lakini yeye tutapitia kwa juu. Ar-Rasul sallallahu alaihi wasallam akasema, akiuawa Zaid ibn Haritha, bendera apewe Jaafar ibn Abi Talib, awe ndo kiongozi. Na huu Jaafar ibn Abi Talib radhiyallahu anhu ni bin ammi Rasulillah, ni kazini yake Mtume sallallahu alaihi wasallam. Jina lake ni Jaafar ibn Abi Talib, Jaafar ibn Abi Talib ibn Abdul Muttalib. Yeye ni ndugu moja na Ali ibn Abi Talib na Abdul Muttalib. Na Jaafar ni mkubwa wa Ali radhiyallahu anhu. Na Jaafar radhiyallahu anhu yeye ndo alikuwa ni kama ndugu yake Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Kwa nini? Kwa sababu walileleka katika nyumba moja, na twajua ya kwamba Rasul sallallahu alaihi wasallam alipozaliwa alikuwa tayari babake ashaaga, akija duniani yeye hana baba, ni yatima, akaangaliwa na mamake. Alipofika umri wa miaka 6 mamake akafa, akawa yatima wa mama na baba. Akafika akawa ni mwenye kuangaliwa na babu yake Abdul Muttalib mpaka alipofika miaka 10. Abdul Muttalib naye akafa, kisha akawa chini ya kafala ya ammi yake Abi Talib. Sasa Abi Talib alipokuwa akimlea Rasul sallallahu alaihi wasallam, mtoto wake wa kiume ambaye alikuwa na watoto wa kiume Jaafar ibn Abi Talib, Aqil ibn Abi Talib na Ali ibn Abi Talib. Katika hali kama hiyo pia alikuwa na binti Abi Talib akijulikana kama Ummu Hani, Ummu Hani ibn Abi Talib. Hao ni watoto wa Abi Talib. Na Jaafar alikuwa ndo mkubwa wa Ali radhiallahu anhu, akasilimu, akaingia katika Uislamu na akawa ni katika waumini wa kwanza. Huyu Jaafar yeye pamoja na mke wake wakawa ndio watu ambao waliofanya hijra kuelekea Habasha mara ya kwanza baada ya Waislamu kuteseka kwa muda mrefu. Ar-Rasul akawaambia Waislamu, inna bi ardhi al-Habasha malikan la yudhlamu indahu ahad falhaqu bi baladihi hatta yaj'al Allahu lakum farajan wa makhraja. Ar-Rasul sallallahu alayhi wasallam alipoona Waislamu wakiteswa katika mji wa Makka na Waislamu wakiudhiwa, sababu si ati kwamba ni maskini, bali wengine wametoka kutoka familia zenye kuheshimika kama Jaafar ibn Abi Talib radhiyallahu anhu. Ar-Rasul sallallahu alayhi wasallam akawaambia waumini waliokuwa Makka, akawaambia elekeeni katika nchi ya Habasha. Kwa nini? Kwa sababu nchi hiyo kuna mfalme ambaye haruhusu dhulma ifanyike katika nchi yake.
Nendeni katika nchi yake na mukae katika hiyo nchi mpaka Mwenyezi Mungu awafungulie njia ili mupate kuishi kwa amani. Kundi la kwanza waliofanya msafara huo ni Jaafar ibn Abi Talib pamoja na mume wake, pamoja na mke wake afwan, na mke wake tukasema jina lake aitwa nani? Ahsan, Asma bint Umais, jazakallah khair. Katika watu wa kwanza ambao waliofanya hijra ni hao wawili pamoja na kundi la kina Ummi Salama na Uthman ibn Affan na wengine. Na Jaafar ibn Abi Talib alikuwa na maumbile ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, yani ukimwangalia sura zake hakuna mtu aliyekuwa akifanana na Ar-Rasul sallallahu alaihi wasallam katika sura na katika tabia, katika khalq kimaumbile na katika khuluq, katika tabia. Hata Ar-Rasul sallallahu alaihi wasallam alieleza hivi alipomuona, akamwambia kama ilivyokuja katika hadith, asema sallallahu alaihi wasallam fi hadithi alladhi akhrajahu al-Bukhari, ashbahta khalqi wa khuluqi, wewe umefanana na mimi katika sura zangu na katika tabia yangu. Sasa alikuwa akifanana sana na Rasul sallallahu alaihi wasallam. Na lima la, kwa nini sio hivyo? Kwa sababu, na lazima itakuwa hivyo kwa sababu walikuwa ni first cousins, walikuwa ni ibn am. Na Jaafar ibn Abi Talib radhiyallahu anhu wa ardhah, alipoenda Habasha, yeye ndo alikuwa amir na alikuwa ndo mtu alikuwa na ulimi, alikuwa na ufasaha, ndo alikuwa spokesperson. Katika hali kama hiyo, akilingania watu, akawa ndo mwenye kuwatetea Waislamu na kufahamisha ni nini ambalo linalokusudiwa juu ya Uislamu pindi walipojaribu kufitinishwa na pindi walipojaribu kuletewa fitna na viongozi wa Makka, wakieleza kwamba kiongozi alikuwa Mkristo Habasha Najashi, wakiwaambia kwamba hawa wanamtukana Isa alayhi salam, wakisema ni mwanadamu na ni mtume wa Mwenyezi Mungu wala si mtoto wa Mungu. Sasa mfalme akawaita Najashi, akawauliza, je, ni kweli haya? Jaafar sasa na wengine watu wakaanza kuogopa. Jaafar akasema, sisi hatuogopi, tutasema ukweli. Akamwambia, naam, sisi tuamini kwamba Nabillahi Isa ni mtume na amezaliwa kwa miujiza, lakini hatuamini kwamba yeye ni Mungu wala ni mtoto wa Mungu. Basi jambo hilo liliwakasirisha baadhi waliokuwa pale wakubwa wa kanisa, lakini Mwenyezi Mungu akampatia ufahamu wa Najashi, akamwambia nyinyi kaeni hapa, maneno mnayozungumza. Akamsomea suratu Maryam, akamwambia hiyo Qur'an uliyosoma na ile iliyokuwa katika Injili imetoka katika sehemu moja. Ayuha alahibba, haikuchukua muda, baada ya zaidi ya miaka 10 ar-Rasul sallallahu alayhi wasallam alipofanya hijra, akawa ni mwenye kuishi katika mji wa Madina. Vita vya Badr vikaisha, vita vya Uhud vikaisha, vita vya Khandaq vikaisha, Sulhul Hudaybiyah ikapatikana, vita vya Khaybar ilipotokezea ndipo akarudi Jaafar ibn Abi Talib radhiyallahu anhu ardhah. Na Ar-Rasul sallallahu alayhi wasallam alipopata nusra akawashinda Mayahudi waliokuwa wakiishi Khaybar, basi akatokezea Jaafar ametoka Habasha pamoja na Waislamu, na Ar-Rasul sallallahu alayhi wasallam alifurahi mno, akamkumbatia na akambusu katikati ya macho mawili kwenye kipaji cha uso, akasema, leo nina furaha sana, sijui nifurahie ipi. Je, nifurahie Mwenyezi Mungu kunusuru na kunipa nusra dhidi ya Mayahudi, au nifurahie kuja kwa Jaafar radhiallahu anhu? Hata sijui nishukuru Mwenyezi Mungu namna gani. Hivyo ndo alipofurahi ar-Rasul sallallahu alayhi wasallam kumwona Jaafar. Na Jaafar radhiallahu anhu akawa ni kiongozi wa pili katika vita vya Mu'ta, na tutakuja tutaangazia aliuawa namna gani na vipi ar-Rasul sallallahu alayhi wasallam akawa ndo mwenye kuangalia familia yake na yale aliyotokezea na vipi ar-Rasul alivyoeneza habari hizo.
Ar-Rasul sallallahu alayhi wasallam akasema, alaikum Zaid ibn Haritha, kiongozi wenu atakuwa ni Zaid ibn Haritha. Fa in usiba Zaidun fa Jaafar, ay Jaafar ibn Abi Talib, akiuawa Zaid basi Jaafar ibn Abi Talib ndiye atakuwa kiongozi wa jeshi, number 2 in command. Fa in usiba Jaafar, na Jaafar naye akipatikana na yale ambayo yatakayompata Zaid auawe, na naam, Jaafar pia atakufa katika vita hivi kama vile Zaid ibn Haritha. Na Jaafar radhiallahu anhu kifo chake kitakuwa ni kifo cha ajabu, namna alivyokuwa na ushujaa katika ulimi wake, alivyokuwa na ushujaa wa kubainisha haki bila kuogopa mbele ya Najashi, kadhalika alikuwa na ushujaa wa upanga. Katika hali kama hiyo, katika vita akawa ni mwenye kushika bendera. Jaafar radhiallahu anhu aizuia, kwa sababu bendera ikianguka watu wanajua Waislamu wameshinda. Na anapewa bendera, amepewa jukumu, kwa sababu watu wakiwa katika vita wanataka kujua, je, tumeshindwa ama hatujashinda? Kisha wanaangalia nyuma, wanaona bendera bado iko juu, hatujashindwa. Wanakuwa na morali, wanaendelea vita. Lakini bendera ikianguka wanajua kwamba tumeshindwa. Sasa kila mmoja alikuwa akilenga aliyekuwa aliyeshika bendera. Alipouawa Zaid, Jaafar akapewa uongozi, akaishikilia lile mlingoti, akawa ni mwenye kushikilia. Wakaja maadui wakamdunga na visu na upanga, ikafika takriban wamempiga upanga mara 90 katika mwili wake, mpaka mara mwisho wakaamua kumkata mkono wake wa kwanza. Jaafar radhiallahu anhu akaizuia kwa mkono wa pili. Alipoizuia kwa mkono wa pili, wakaja wakatafuta njia nyingine wakamkata mkono wa pili. Jaafar akaizuia kwa miguu yake na kwa mabega yake, wakaja wakamkata kichwa, na hivyo ndo alivyokufa Jaafar radhiallahu ardhah. Na Rasul sallallahu alayhi wasallam asema, nilioneshwa katika usingizi Jaafar akiwa katika janna, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amembadilishia mikono yake miwili, Allah amembadilishia na kuwa na mbawa mbili kama malaika, akipeperuka katika janna pamoja na malaika wa Mwenyezi Mungu. Ndipo Jaafar aitwa Jaafar at-Tayyar. Ar-Rasul sallallahu alayhi wasallam akasema, fa in usiba Jaafar, Jaafar akiuawa, fa Abdullah ibn Rawaha third in command, yeye ndo watatu, yeye ndo atakuwa ni mwenye kushika uongozi. Na baada hapo Ar-Rasul alinyamaza, na naam, Abdullah ibn Rawaha naye akawa ni mwenye kuuawa. Katika hali kama hiyo, leo pia tumgusie Abdullah ibn Rawaha radhiyallahu anhu wa ardhah. Abdullah ibn Rawaha, Zaid ibn Haritha ni katika Muhajirin na Jaafar ibn Abi Talib ni katika Muhajirin, sahibul hijratain, amefanya hijra mara mbili. Amefanya hijra kwenda An-Najashi, kwenda Habasha kumwendea An-Najashi, kadhalika akafanya hijra mara ya pili akawa ni mwenye kwenda Madina. Sasa Abdullah ibn Rawaha ni katika al-Ansar, wenyeji wa Madina, lakini alikuwa ni katika viongozi wakubwa waliosilimu mapema. Kusilimu kwa Abdullah ibn Rawaha ilikuwa alienda safari ya haji kuelekea mji wa Makka, na hapo ar-Rasul sallallahu alayhi wasallam alikuwa akifanya bidii kuwafanyia da'wa watu wa Makka. Aliposhindwa akaanza kuwafanyia watu wanaokuja haji da'wa. Maadamu watu wa Makka wamekataa, wacha niangalie kama wanaokuwa nje ya Makka watakubali da'wa. Sasa Rasul sallallahu alayhi wasallam akawa akienda katika tents fi Mina, hema katika Mina, alikuwa akienda moja baada ya nyingine akiwaambia na walingania katika tauhid na walingania katika Uislamu. Na kila akiingia katika tent, ami yake Abu Lahab yuko nyuma yake asema, huyu ni mtoto wangu, ni mtoto wa ndugu yangu, ni mwenda wazimu, msimsikize. Kila akijaribu ar-Rasul kuwafanyia da'wa.
Ar-Rasul alipitia tabu kutufikishia dini. Mwisho akaonana na watu wa Madina, akaamua ili asionekane Ar-Rasul sallallahu alaihi wasallam kuagana nao katika giza ya usiku katika mji wa Makka. Ar-Rasul sallallahu alaihi wasallam akawalingania katika da'wa na wakakubali Uislamu. Na Uislamu waliokubali ni kwamba watakuwa pamoja na Ar-Rasul sallallahu alaihi wasallam katika kubeba majukumu ya dini ya haya. Mwaka wa kwanza wakakutana, wakasilimu watu wachache, watu watano takriban, ikaitwa Bai'at al-Aqaba. Hawa watu watano wakawa ni wenye kurudi na kulingania watu wengine, wakaja kundi ya pili mwaka unaofuata. Katika kundi hilo Ar-Rasul akiwa Makka akampokea Abdullah ibn Rawaha, na katika msafara huo wakasilimu watu 12 wakati mmoja. Ikaitwa Bai'atul Aqabati Thania. Katika hali kama hiyo, wale ambao waliobeba jukumu la dini ya Kiislamu wakawa ni wenye kumpokea Mus'ab ibn Umair katika mji wa Madina. Alikuwepo Abdullah ibn Rawaha radhiyallahu anhu wa ardhah. Aliporudi Madina akaanza kuwafanyia watu da'wa, akaanza kuwalingania katika Uislamu, akaanza kuwalingania katika tauhid, akiwaambia yale ambayo mnaoabudu hawafai kuabudiwa, anayestahiki kuabudiwa ni Allah peke yake. Akafanya da'wa mpaka kumlingania rafiki yake wa karibu Abi Darda radhiyallahu anhu wa ardhah. Na Abi Darda radhiyallahu anhu, sababu ya kuingia Uislamu ni Abdullah ibn Rawaha radhiyallahu anhu wa ardhah. Siku moja Abi Darda radhiyallahu anhu alingania katika Uislamu, na Abdullah ibn Rawaha amwambia, hao masanamu na waabudu hawezi kukufaa wala kukudhuru, anaweza kukufaa na kukudhuru ni Allah peke yake. Dikana kwamba hakukinaika. Alipotoka Abdullah ibn Rawaha akaingia nyumbani kwake kwa Abi Darda, nyumba ya Abi Darda, akaanza kuzivunja zile sanamu. Akirudi Abi Darda nyumbani kwake, awaona masanamu zake, miungu yake alikuwa akiabudu wamevunjwa. Akaingia katika Uislamu akasema, kama hawa Mungu wanaweza, kama hawa sanamu wanaweza kunifaa na kunidhuru, wangejisaidia wao wenyewe wasivunjwe. Ikawa sababu ya Abu Darda kuingia katika Uislamu. Ayuha alahibba, huyu ndio Abdullah ibn Rawaha. Alikuwa akijulikana kwa ufasaha wake, na alikuwa akijulikana kwa ushujaa wake, na alikuwa akijulikana kwa mashairi ambaye alikuwa akitunga, na alikuwa ni mshairi mkubwa. Na Ar-Rasul sallallahu alayhi wasallam alikuwa na watu wawili ambao walikuwa wakiishi Madina na yeye, ambapo Quraish na wale Waarabu wakitunga mashairi kumrushia Ar-Rasul sallallahu alayhi wasallam, alikuwa akisimama Hassan ibn Thabit na Abdullah ibn Rawaha, walikuwa wakisimama na kutunga mashairi na kuwajibu wale wengine. Nafikiri hii watu wengine huenda wasifahamu, lakini wakati huo kulikuwa hakuna media, kulikuwa hakuna redio wala gazeti wala TV wala social media. Habari zinaenea kupitia mashairi, na mashairi ilikuwa ni muhimu zama hizo. Sasa wale Waarabu walikuwa wakitunga mashairi na watu wanahifadhi na wanazieneza. Sasa akawa Hassan ibn Thabit ambaye alikuwa ni sahabi aliyeishi miaka 120, miaka 60 aliishi katika ukafiri na miaka 60 akaishi katika Uislamu. Akajulikana kama shairu Rasulillah. Yeye ndo alikuwa ni mshairi wa Mtume sallallahu alaihi wasallam, na mshairi wa pili aliyekuwa akitunga mashairi kutetea Uislamu na kumtetea Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam alikuwa ni Abdullah ibn Rawaha radhiyallahu anhu wa ardhah. Abdullah ibn Rawaha yeye aliweza kuishi pamoja na Mtume sallallahu alayhi wasallam, akawa ni mwenye kujitolea kwa hali na mali, na akawa ni mwenye kusimama na Ar-Rasul sallallahu alayhi wasallam.
Na akafanywa mtu wa tatu ndiye yeye ambaye atakayebeba majukumu ya kubeba uongozi ya Waislamu, jeshi takriban watu 3,000. Ar-Rasul sallallahu alayhi wasallam akawaambia viongozi wenu ni hawa, na viongozi hawa ni ala tartib, wako katika mpangilio. Zaid ibn Haritha ikimpata lolote, Jaafar ibn Abi Talib ikimpata lolote, Abdullah ibn Rawaha. Baada hapo Ar-Rasul hakumtaja mtu. Na katika watu waliouawa pia katika hivi vita Abdullah ibn Rawaha. Na vita vinaendelea na Waislamu hawajui wamchague nani kama kiongozi, ikatokezea confusion. Akawa ni mwenye kuchaguliwa. Baada hapo wakasema, kwa nini tusimchague Khalid ibn al-Walid, na yeye ni mtu shupavu? Hivyo ndo ilivyokuwa viongozi taratibu walivyochaguliwa. Na Rasul sallallahu alaihi wasallam akafurahia kwamba Khalid amechukua majukumu, akawarudisha Waislamu katika mji wa Madina. Waislamu wakajitokeza kwa wingi kuwaaga jeshi la Waislamu, mpaka Waislamu wakawaombea jeshi hili, wakawaambia sahibakumullah wa dafaa ankum wa raddakum ilaina salihin, Mwenyezi Mungu awe pamoja na asuhubiane, awe pamoja na nyinyi, na Mwenyezi Mungu awatetee, na Mwenyezi Mungu awarudishe katika hali iliyokuwa nzuri baada ya vita, mturudie mkiwa salama. Na jeshi likitoka, wakaanza kuwaaga mmoja baada ya mwingine. Abdullah ibn Rawaha radhiyallahu anhu akaanza kulia, akaulizwa, ma yubkika ya ibn Rawaha, ni nini kinachokuliza? Akasema, ama wallahi ma bihubbu dunya wala sababati bikum, mimi silii kwa sababu eti napenda dunia ama eti nitakuwa ni wenye kuwatamani baada ya kuuawa. Sema la, walakinni sami'tu Rasulallahi sallallahu alayhi wasallam yaqra'u ayatan min kitabillahi ta'ala yadhkuru fiha an-nar fi qawlihi ta'ala wa in minkum illa wariduha kana ala rabbika hatman maqdiya. Ar-Rasul sallallahu alayhi wasallam asema afwan, Abdullah ibn Rawaha, silii eti kwa sababu napenda dunia ama nitasema nitakuwa nikiwatamani watu, la, lakini nalia kwa sababu alipotuswalisha Ar-Rasul sallallahu alaihi wasallam swala ya leo alisoma aya akitaja nar, na mimi naelekea katika vita na huenda nikauawa, na Mwenyezi Mungu asema kila mmoja atapita juu ya moto wa Jahannam ili aingie janna. Asema sijui, je, mimi nitakuwa ni mwenye kupita salama au hali yangu itakuwa vipi? Hii ndo wasiwasi wake, akiuawa katika jihad, je, hali yake itakuwa vipi? Abdullah ibn Rawaha akaanza kutunga mashahiri akisema, lakinnani as'alu arrahmana maghfiratan wa darbatan dhata farghin taqdhifu az-zabada au ta'natan biyadi harran mujhizatan biharbatin tanfudhu al-ahsha'a wal-kabid hatta yuqalu idha marru ala jathi arshadahu Allah min ghazin wa qad rushida. Akawa ni mwenye kumwomba Allah katika mashairi, namwomba Allah nisamehe, na ili hali yeye ni mtu yuenda jihad, amejitolea kwa hali, amejitolea kwa mali, na yuatamani, ya Rab, ikiwa nitakufa naomba unisamehe madhambi zangu na unijalie ni uwawe katika vita hii katika njia zako, na niwe ni mwenye kudungwa kwa ajili yako, na kuomba ewe Mola wangu, wakipita katika mwili wangu na mimi niwe katika walioongoka. Abdullah ibn Rawaha akaja kwa Rasul sallallahu alayhi wasallam, akaanza kumzungumzisha kwa mashairi, akasema, fathabbata Allahu ma ataka min husnin tathbita Musa wa nasran kalladhi nasaru inni tafarrastu fika alkhaira a'rifuhu wallahu ya'lamu amma khanani albasaru anta ar-rasul wa man yuhramu shafa'atahu yawma alhisabi faqad azra bihi alqadar. Akaanza kumtungia Rasul mashairi na kumjibu akamwambia, ewe mtume wa Mwenyezi Mungu, Namuomba Allah akupe thabat, namuomba Allah akunusuru kama alivyomnusuru Musa. Mimi toka nikuone siku ya Iq nilipokuja Maka, nilikujua kwamba we ni mtu wa khairi, na nilipoona uso wako macho yangu yaliona ya kunifurahisha, na nilipoamua kukufuata nikafurahia uamuzi huo, kwa sababu macho yangu nilipokuona siku ya kwanza nilijua kwamba we ni mtu wa sawa, wewe ni mtume wa Mwenyezi Mungu, na yule ambaye atakayekuwa ni mwenye kushindwa kujua kwamba we ni mtume wa Allah, basi atakuwa amekosa khairi kubwa siku ya Kiyama. Khairi yenyewe ni kwamba atakosa shafaa ya Rasul sallallahu alaihi wasallam. Ar-Rasul aliposikia hivyo akamwombea Abdullah ibn Rawaha, akamwambia wa anta fathabbataka Allah ya ibn Rawaha, wewe pia Allah akujalie uwe na thabati. Na naam, Abdullah ibn Rawaha hakukimbia katika vita, hakukimbia katika mapambano, akakaa akadumu katika hiyo hali mpaka akauawa, na dua ya Mtume ilimfikia. Lakini ar-Rasul hakuweza kumjibu kwa mashairi kama vile alivyokuwa ni mwenye kumuuliza na kumwombea kwa mashairi. Kwa nini ar-Rasul hakuweza kumjibu kwa mashairi? Kwa sababu Allah hakumfundisha. Wama allamnahu shi'ra wama yanbaghi lahu, Allah asema hatujamfundisha mtume wetu mashairi. Ar-Rasul alikuwa hajui kutunga mashairi, na ni hikma ya Mwenyezi Mungu, kwa sababu angekuwa yajua kutunga mashairi wangesema hii Qur'ani ni mashairi. Kwa hivyo ilikuwa ni muujiza, na Ar-Rasul akamwombea. Ar-Rasul sallallahu alayhi wasallam akawakusanya jeshi, akawafikisha mpaka nje ya Madina, akawasindikiza na kuwaaga na kuwapatia mwelekeo namna watakavyokuwa katika jihad. Na mwelekeo huu ndio ikawa mwongozo wetu ummatu Muhammad mpaka kiyama isimame. Akatoa mwongozo kwa sababu yeye hayuko pamoja na wao, wanaenda peke yao, tena wanaenda masafa ya mbali, wanaenda katika mji wa nchi ya Sham na hawajawahi kufika huko, na idadi ni 3,000 na viongozi ni watatu, na wanaenda kukutana na jeshi ya Rum na hawajui idadi ya Rum ni ngapi. Ar-Rasul sallallahu alayhi wasallam akatoa mwongozo na kuwaaga, akawaambia usikum bitaqwallah, na kuhusieni mumwogope Allah, na wahusieni fateni maamrisho ya Allah, na wahusieni musimasi Allah. Usikum bitaqwallah wa biman ma'akum minal muslimina khaira, na nyinyi Waislamu mukae kwa khairi baina yenu, musitete, musigombane kwa sababu mambo madogo madogo. Ughzu bismillah, nendeni mukapigane kwa jina ya Allah. Faqatilu aduwa Allahi wa aduwakum bisham, nendeni mukawapige vita maadui wa Allah na maadui waliokuwa Sham. Wasatajiduna fiha rijalan fi sawami' mu'tazilin fala ta'ridhu lahu, na mukienda kupigana na huko maadui mutawapata watu ambao hawana hamu na vita, wanaume ambao wamejitenga katika kanisa, hawapigani na nyinyi. Musiwaguse wanaume hao, wala musiwaue wale ambao wanaabudu katika makanisa, kama vile wanavyokuwa mapadri na mapasta. Mtu amejifungia ndani ya kanisa yafanya ibada. Ar-Rasul sallallahu alaihi wasallam asema fala ta'ridhu lahum, musiwaguse watu kama hao. Wasatajiduna akharina lishaitani fi ruusihim mafahis fafluquha bisuyuf, na mutapata wengine wako tayari kupambana na nyinyi, wana vichwa kama vya shetani, kateni vichwa hivyo. Ama waliokuwa katika kanisa musiwaguse. Wala taktulu mraatan, na musimue mwanamke. Wala saghiratan dar'a, na wala watoto wadogo musiwaue. Wala kabiran fania, wala mtu mzima aliyezeeka musimue. Wala taqta'unna shajara, na musikate mti. Wala taqiranna nakhla, na musikate miti na mukachoma, na wala musiharibie watu shamba zao, wala hata ikiwa ni miti ya mitende musiziguse, musiwaharibie watu vyakula vao. Wala tahdimu baitan, na musivunje nyumba za watu. Akatoa makatazo saba, seven things akawakataza. Musiue mtu mzima, Au namba ya kwanza, msiue watu wanaokuwa ndani ya kanisa wanaofanya ibada, msiwaue wala msiwaguse, msimuue mwanamke yoyote, msiue watoto wadogo, msiue watu wazima, msikate miti, msiharibu shamba za watu na msiharibu nyumba za watu, mali za watu msiguse. Nyinyi piganeni na wale ambao wanaokuja na vita na upanga, hao ndo muwe na vita nao. Hii ndo mwongozo wa Rasul sallallahu alaihi wasallam, na ndio mwongozo wake mpaka leo katika jihad, na ndio mwongozo wake mpaka kiyama isimame. Mwongozo ambao ni usawa na ni wa uadilifu, ambao Waislamu wanapofanya hivi inakuwa sababu ya wale ambao wanaopigana vita wanasema hawa hawana ubaya, wanawake hawaguswi, watoto hawaguswi, watu wazima hawaguswi, wanaofanya ibada ndani ya makanisa hawaguswi, nyumba za watu haziguswi, shamba za watu haziguswi, mali ya watu haziguswi. Na hivi ndio ilivyo, tofauti na maadui zetu wanapotupiga vita, hawabakishi mtoto, hawabakishi mtu mzima, hawabakishi nyumba, hawabakishi sipitali, hawabakishi shule, hawabakishi barabara, hawabakishi chakula, hawabakishi soko, kila kitu wanamaliza. Tofauti na sisi, sisi tuna mwongozo. Lengo letu sisi tunapoenda jihad si kuleta uharibifu wala si kuleta ubaya. Lengo letu tunapoenda jihad, anayetupiga vita na sisi twampiga vita. Twamwomba Allah subhanahu wa ta'ala awanusuru ndugu zetu mujahidin waliokuwa katika Falastini na kila mahali walipokuwa. Mwongozo huo ndio aliowapatia Ar-Rasul sallallahu alaihi wasallam jeshi waliokuwa wakienda katika mji katika nchi ya Sham. Jeshi likaanza kwenda. Abdullah ibn Rawaha akarudi nyuma, akasema ni Ijumaa, kwa nini nisiswali salatul Jum'a nisikize khutba ya Mtume? Labda ni mara mwisho naweza kumuona, labda ni mara mwisho nitaweza kumuona. Jeshi lilipoenda akabakia nyuma, akajiambia atakhallafu fa usalli ma'a rasulillahi sallallahu alayhi wasallam aljum'a thumma alhaquhum. Akasema mimi nitabakia nyuma. Akawaambia viongozi, nipatieni muda, kuna jambo nafanya, nitakuja niwawahi njiani. Akabakia, lengo lake ni kuswali salatul jum'a na kusikia khutba ya Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Ar-Rasul sallallahu alayhi wasallam katika Jum'a akamwona Abdullah ibn Rawaha, akamuuliza ma mana'aka an taghdu ma'a ashabik, nini kilichokuzuia wewe usiwafuate rafiki zako? Asema, ya Rasulullah, nimetaka nibakie, aradtu an usalli ma'aka aljum'a thumma alhaqahum, nilitaka niswali nisikize Jum'a kisha niende niwawahi njiani. Faqala Rasulullah sallallahu alayhi wasallam, umepitwa, wale watafika janna, milango ya janna mbele yako, na thawabu waliopata kwenda, lau anfaqta ma fil ardi ma adrakta fadla ghadwatihim, lau utapewa dunia nzima kama dhahabu utoe sadaka, hauwezi kuwafikia thawabu aliyopata. Umebakia nyuma, umechelewa. Na nia yake ilikuwa ni nzuri, na hii ndio ilivyokuja katika Mwenyezi Mungu aliposema as-sabiquna as-sabiqun. Aambia mtu nia yake ni nzuri, ya Rasulullah, labda ni mara ya mwisho nitasikiza khutba yako. Ya Rasulullah, mara ni mara ya mwisho nitakuona wewe juu ya mimbar, nikaonelea nibakie, lakini naweza kuwawahi kwa haraka kwa farasi wangu. Ar-Rasul akamwambia umepitwa, umepitwa. Lau anfaqta ma fil ard, Lau utapewa dunia nzima kama dhahabu uitoe kama sadaka, ma adrakta fadla ghadwatihim, hauwezi kuwafikia katika thawabu, wamekutangulia hawa. Bali inasemekana Abdullah ibn Rawaha aliambiwa, wewe umechelewa, wale watakuwa wamefika hisabu janna miaka 500, wewe uko nyuma kiyama, wao washafika mbele. Katika baadhi ya riwaya 500 years, wewe bado uko katika kiyama, wao wako katika mlango wa janna. Funzo gani tupata? Funzo tunayopata ni kwamba usiwachwe nyuma katika khairi, usiachwe nyuma katika khairi, usiachwe nyuma katika kuja msikiti wa Mwenyezi Mungu, usiachwe nyuma katika kutangulia katika khairi. Any khair, wewe kuwa mtu wa kwanza, kwa sababu itakufanya uwe mbele kuliko wengine. Tumomba Allah tuwafikie. Na katika jeshi kwa mara ya kwanza Khalid ibn al-Walid amejiunga na jeshi la Uislamu for the first time, wa huwa awwalu ghazwatin yushariku fiha ma'a almuslimin, na ni vita vya kwanza yashiriki pamoja na Waislamu. Amesilimu, haijapita miezi miwili imetokezea hili jambo, wakaambia sawa, twendeni. Alisilimu Safar, Rabiul Awwal mwezi wa kwanza, Rabiul Thani mwezi wa pili, mwezi wa Rabiul Awwal ni mwezi wa tatu, Muharram, Safar, Rabiul Awwal mwezi wa tatu, Rabiul Thani mwezi wa pili, mwezi wa nne, Jumada al-Ula, na yeye alisilimu Safar. After 2 months amejiunga na jeshi la Waislamu, na Waislamu wakiangalia wanafurahi kwamba Khalid ibn al-Walid yuko na wao. Ayuha al-ahibba, Waislamu wakaenda mpaka wakafika Sham, ikawachukua wiki kadhaa wako barabarani, jeshi la watu 3,000 mpaka walirhamkallah, mpaka walipofika Sham. Shurahbil ibn Amr amekusanya jeshi kubwa sana ambao hajawahi kuona, watu 3,000. Shurahbil amekusanya Waarabu waliokuwa Wakristo kutoka kabila Al-Ghassaniya au Al-Ghassani au Al-Ghassasina, akawaambia kwamba jiandaeni kwa jeshi. Waislamu wakifika pale waona jeshi ya watu 100,000. Na kumbe huyu Shurahbil akatuma salamu kwa viongozi wa Roma, Herakl, na Herakl naye akatuma jeshi ya watu 100,000. Ghafla Waislamu wanajiona wako mbele ya jeshi la watu 200,000, 200,000, na wao ni 3,000 peke yake. Wakawa ni wenye kushauriana, na Waislamu hawakufikiria watakutana na jeshi idadi kubwa namna hiyo, jeshi ya watu 200,000 na wao 3,000 peke yake. Wakawa ni wenye kufikiria na kushauriana. Siku mbili wanashauriana, tufanyeje? Je, tuendelee, tumtumie ujumbe Mtume SAW sallam, tungojee Waislamu wengine waje? Katika hapo wakawa ni ukishauriana wakisema, hal yaktubuna li rasulillah sallallahu alayhi wasallam yukhbirunahu biadadi aduwihim, je, wamtumie ujumbe Mtume sallallahu alayhi wasallam wamwambie idadi ya maadui, awatumie wanajeshi wengine au waendelee katika vita? Lakini maoni yao yote haikuwa turudi nyuma, that was not an option. Lakini walikuwa wakishauriana, je, tungoje? Je, tutume habari? Sivyo tulivyotarajia, ama tuingie moja kwa moja? Katika hali ya kushauriana mbele na nyuma, imepita siku mbili, Abdullah ibn Rawaha akainuka akatoa rai, akawajenga watu morali, akasema ya qaum, enyi watu, wallahi inna allati takrahuna lillati kharajtum tatlubun, kile ambacho msichokipenda ndio mmekuja kutafuta. Nyinyi hamupendi kufa, lakini mlipotoka Madina mwajua hapa mwaja kufa. Ashahada, bora mukufe katika njia kama hii. Kisha akasema Wama nuqatilu nnasa biadadin wala quwwatin wala kathra, wala hatupigani na watu kwa idadi wala kwa nguvu wala kwa wingi, sivyo vita vyetu sisi Waislamu. Ma nuqatiluhum illa bihadha ad-din akramana Allahu bihi, sisi tukipigana tupigana kwa ajili ya hii dini. Fantaliqu, enukeni mwingie katika vita hivi. Fa innama hiya ihda alhusnayain, ni moja katika mawili yatawapata, imma nasr au shahada, imma Mwenyezi Mungu atawanusuru ama mtakufa katika njia ya Allah fi sabilillah. Watu wakakubali maneno ya Abdullah ibn Rawaha, faqala an-nas qad sadaqa wallahi ibn Rawaha wastaqarra al-amru ala muqatalati adu. Wakasema kweli, amesema kweli Abdullah ibn Rawaha, sisi hatujatoka kule ila tunataka kupambana na hawa, na tumetumwa na Rasul, vipi turudi nyuma? Tuingie katika vita hivi, na ni moja katika mawili, imma tutakufa katika shahada au tutapata nusra, hakuna njia ya tatu. Katika hali kama hiyo, wakawa ni wenye kujua ya kwamba wao watakuwa ni wenye kupata nusra kwa kuwa ya Mwenyezi Mungu na kwa baraka ya kuwa wafuasi wa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Na masahaba ridwanullahi alaihim hawajawahi kutokezea watu kabla yao, wala hakuna ambao watakaowahi kutokezea baada yao. Jeshi la watu 3,000 wana ushujaa kupambana na jeshi la watu 200,000. Mpaka Imam Hafidh Ibn Kathir rahimahullah asema, waqad kana lisahabati radhiyallahu anhum fi babi ash-shaja'ati wal-i'timari bi amri Allah وامتثال ما أرشدهم إليه ما لم يكن لأحد من الأمم والقرون قبلهم ولا يكون لأحد ممن بعدهم. Asema masahaba za Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam walikuwa na ushujaa na ushupavu wa hali ya juu, na ili hali na walikuwa ni wenye kufata amri ya Mwenyezi Mungu, na walikuwa wakiepukana na makatazo ya Mwenyezi Mungu, wakishikamana na mwelekeo waliopewa na Allah, kiasi cha kuwa walishikamana na mafundisho ya Mwenyezi Mungu kwa njia ya ajabu ambaye hakuna watu waliwahi kuwa hivyo katika wafuasi wa mitume, na hakuna ambaye atakayekuja baada yao mfano wao. Fa innahum bibarakati rasul sallallahu alayhi wasallam wa ta'atihi fima amar fatahu alquluba wal aqalima sharqan wa gharban fi almuddati alyasira. Kwa baraka ya kukaa pamoja na mtume na kufuata maamrisho yake ya mtume sallallahu alaihi wasallam na kuepukana na makatazo ya mtume na kupenda akhira kuliko dunia, waliweza kulingania watu, wakafungua nchi za nchi, dini ikaenea katika nchi nyingi kwa sababu ya juhudi zao. Kwa muda mdogo, miaka 30 peke yake, ikawa sababu masahaba, Uislamu umefika mpaka mashariki, East imefika mpaka China, na magharibi imefika mpaka Uropa, na ukienda juu imefika mpaka Russia, na ukishuka chini imefika Afrika. Kwa muda miaka 30 peke yake. Ndipo asema Abdullah ibn asema al-Imam Hafidh ibn Kathir, hakuna mfano wa masahaba namna walivyokuwa. Ayuha al-ahibba, wakaenda wakakutana katika sehemu ya Balqa. Hapo wakakutana na kundi la pili, watu 100,000. 100,000 ya kwanza Shurahbil na kundi lake, huku wanaona Rum laki 100,000, 100,000 jeshi wamekutana. Mara wakiangalia huku wanaona jeshi la Waarabu 100,000, wakiangalia huku wanaona jeshi la Rum watu 100,000, na wote ukiwa ni wenye kuwachanganya wanafika jeshi la watu 2,000 katika mji inayojulikana kama Mu'ta. Ndipo vita hivi vikaitwa Ghazwatu Mu'ta. Wakapiga kambi pale, wakajiandaa, wakamwomba Mwenyezi Mungu, na wakawa ni wenye kuswali usiku. Na Zaid ibn Haritha akawa ameshika bendera, na upande wake wa kulia amemweka Qutbah ibn Qatada al-Ghudari, na upande wake wa kushoto Abayat ibn Malik al-Ansari. Wanangojea asubuhi ifike waanze kupambana. Asubuhi inapofika, wale wanaona Waislamu wako 3,000, wakiangalia hivi jeshi la Waarabu wa Kristo Al-Ghasasina 100,000, wakiangalia hivi jeshi la Rum 100,000 wakawa ni wenye kusema bismillah tawakkalna ala Allah. Vita vikaanza.